Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Tunapoelekea kwenye kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele cha TOBA, tunaendelea kuwakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo. Nina uhakika kwamba umeendelea kupata mafundisho haya na ninaamini ya kwamba Mungu kuna mahala anakutoa na kupeleka pazuri zaidi. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo unavyoendelea kuwa nasi. Tunaendelea kukualika kwa ajili ya sadaka yako, kwa ajili ya kusapoti huduma hii ili tuweze kuiendeleza. Tunapata changamoto sana kwenye upande wa kuzipandisha online, hasa bando. Pata shida sana, wakati mwingine mafundisho yanakuwa yako tayari, lakini tunashindwa namna gani tunaweza tukayapandisha, tunakuwa tunasubiria mpaka pata tutakapopata chochote tufanye. Kwa hiyo mwishoni mwa kipindi utakutana na namba za simu, unaweza ukatumia hizo kutuma sadaka yako ili kwamba huduma hii iweze kuendelea. Naamini kuna watu wanaendelea kumwona Mungu na kuna watu wanaendelea kubarikiwa katika vipindi hivi. Tutakuwa na masomo mengi, tunakwenda kuhitimisha tu somo la dhambi, na baadaye wiki ijayo tutaanza somo jingine kwa neema ya Mungu. Naamini itakuwa jambo la baraka na la heri. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika kipindi cha mwisho hiki. Kumbuka mada yetu kuu ni dhambi. Tunakwenda kumaliza kipindi cha mwisho ni kipindi cha TOBA. Bwana asifiwe sana. TOBA ndo dawa ya dhambi. TOBA ndo dawa ya dhambi. Kwa hiyo tunapoenda kwenye TOBA kuna mambo ya msingi ambayo tutakwenda kuzungumzia pamoja. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki. Tuombe. Mtakatifu, asante tena Bwana kwa kibali, asante kwa muda, asante kwa siku, asante kwa nafasi ambayo Mungu umetuwezesha. Utukufu na heshima tunakurudishia peke yako. Mungu ketie mahali palipotukuka. Tunaomba kwa ajili ya kipindi hiki, e Bwana. Usimame Bwana, endelea kufundisha kanisa lako, maana wewe ndiye mwalimu mkuu. Sisi ni watumishi tu, tunasimama kuleta neno lako. Na neno hili Bwana linafanya fanyaje katika maisha ya watu wako, ni wewe Mungu unayejua. Ninakemea na kuharibu mipango ya giza ipate kushindwa. Acha neno hili lifananishwe na mbegu nzuri iliyodondoka katika udongo ambao ni wenye rutuba, ukalete mazao. Neno hili likapate kuzaa matunda katika maisha yetu. Na unatamani sana tuliishi neno, tusio wasikiaji tu, bali tuwe watendaji wa neno lako. Baba, asante maana utakwenda kuonekana kutenda. Utakwenda kumbariki baba huyu, mama huyu, kijana huyu na watoto hawa. Tukufu na heshima na kurudisha peke yako. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Karibuni sana katika kipindi chetu hiki cha mwisho kabisa, ni kipindi cha 5 ambayo ni habari ya TOBA. Nianze na maana ya TOBA. TOBA ina maana ya kugeuka. Maana yake ni kwamba kugeuka. Yaani TOBA ni ile hali ya kuamua kugeuka. Ina maana kwamba nilikuwa naishi katika, nilikuwa naelekea, mfano nilikuwa naelekea hapa tuko Geita, Mfano nilikuwa naelekea Mwanza. Nachukua gari naigeuza, naipeleka Kahama. Yaani nilikuwa naelekea Kahama, nachukua gari yangu naigeuza, naelekea Kasota. Ina maana kwamba nilikuwa katika njia fulani ambao ni njia hii, na achana na njia. Maana yake ni kwamba ulikuwa katika maisha ya dhambi, unaamua kugeuka na kuachana na hiyo njia, unaanza kutembea katika njia nyingine. Ulikuwa mlevi, unaamua kuacha, unageuka, unaingia upande mwingine. Nizungumze kidogo kwenye pombe. Kuna watu wanaamini sana ya kwamba pombe sio dhambi, na wengi wanasema pombe sio dhambi. Lakini kumbuka hivi, niongee na wewe vitu vya msingi sana. Naongea na tu kama rafiki. Toka mwanzo mpaka Ufunuo kuna mambo ya msingi unatakiwa kuyafahamu. Vitabu vyote vya Agano la Kale, Mungu alizungumza nasi sana kwa kupitia manabii wake. Kabisa. Alizungumza na manabii, manabii wakatupa sisi taarifa. Pamoja na kwamba sisemi ya kwamba huduma ya kinabii imekufa, huduma ya kinabii bado ipo, lakini haina nguvu kama ilivyokuwa Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale ilikuwa hivi: awe rahisi, awe mtu yeyote akitaka kupata taarifa za Mungu anasema nini kwa sababu ya shida hii, walikuwa wanatafutwa manabii, watumishi ambao Mungu aliwaweka kwa ajili ya huduma kipindi hicho. Kwa hiyo Mungu alikuwa anashuka anazungumza nao. Sasa basi, baada ya hayo Mungu akaona hapana, natakiwa nishuke mwenyewe. Akaamua kumtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio mwanzo wa Agano Jipya. Yesu akashuka. Ukisoma Mathayo, Marko, Luka, Yohana, hivyo ni vitabu vya Injili. Hivi vyote vitabu vinazungumzia uwepo wa Yesu. Ndio maana alikuwa anasema hivi, amini amini nawaambia. Ilikuwa ni lugha ya vitabu hivi. Amini amini nawaambia, mimi mtu akiniona mimi amemuona Baba. Sasa ninyi mpaka sasa hivi hamjanielewa, mmekaa na mimi siku zote hizi bado hamjaridhika. Ukiniona mimi unamuona Baba, maana Baba yu ndani mwangu na mimi niko ndani ya Baba yangu. Ina maana ni kwamba uwepo wa Mungu aliamua kushuka mwenyewe akawepo mahali hapa. Sasa basi, baada ya yeye kuondoka, akatuahidi kwamba atatutumia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu huyu ambaye alikuja kutumwa ndiye tutakayetembea naye siku zetu zote. Na hapo nichukue nafasi kidogo ya kuzungumza na wewe. Kuna mtu anaweza kuuliza maswali kwamba hivi kuna dhambi ambazo haziwezi zikasamehewa. Ndiyo, tumeambiwa ya kwamba dhambi zote zinaweza zikasamehewa. Utanikosea mimi, hata Yesu ndiye aliyesema, utanikosea mimi hamna shida, utamkosea Baba hamna shida, lakini ukimkufuru Roho Mtakatifu wewe hautasamehewa. Ina maana kwamba Roho Mtakatifu amepewa thamani pia fulani kubwa kwa namna yake. Sasa kipindi hiki baada ya Yesu kuondoka, ujio wa uwepo wa Roho Mtakatifu katika Matendo ya Mitume, waliambiwa wakae sehemu, walikaa siku 50 baada ya Yesu kuondoka. Siku hiyo inaitwa siku ya Pentekoste, ndio uwepo wa Roho Mtakatifu ulishuka. Uliposhuka tukaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na ukiangalia kuanzia hapo, kuanzia vitabu vinavyoanzia hapo, vinatuambia sisi tusikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Yaani tunatakiwa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ndiye msaada wetu, ndiye anayetuwezesha sisi kufikisha maombi yetu kwa Mungu, ndiye msaada wetu tulionao. Sasa ili uishi na Roho Mtakatifu ni lazima wewe usiwe mnywaji wa pombe. Ina maana unapokuwa wewe ni mnywaji wa pombe kwa namna moja au nyingine, ndani mwako hakuna Roho Mtakatifu. Nisome basi ili iwe rahisi. Kitabu cha Luka 1. Mistari hiyo unaweza kashuka, ila tukaanza mstari wa 5 sio mbaya. Acha nisome Luka 1. Luka 1 nasema hivi. Mstari wa 5, nianzie wa 5 kama nilivyosema. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeth. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani, huyu sasa ni Zakaria sasa, katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana. Nisikie sasa kuanzia hapo. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yohana. Anza kusikia vitu sasa hapo. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Kwa sababu, sikia sasa 15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Ina maana hata kunywa divai, ili ufikie kiwango cha kujazwa uwepo wa Roho Mtakatifu au kutembea na Roho Mtakatifu akaa ndani mwako, lazima uchukie kileo. Uchukie kileo. Hapa pako wazi.
Narudia tena, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Ili ukuwe mkuu mbele za Bwana, maana yake nazungumza na watumishi wote ambao ni wakuu, Mungu amewapa nafasi ya kuwainua na kuwapa nafasi ya kuongoza taifa, ya kuongoza Wakristo na makanisa. Epuka kunywa pombe, epuka kunywa pombe, epuka kunywa pombe. Atakuwa mkuu na hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye, na wengi katika Waisraeli atawarejesha kwa Bwana Mungu wao. Natamani niongee na wewe ambao natamani kuwa mtumishi wa Mungu, nataka kufanya kazi ya Mungu, epuka sana kunywa vileo. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya. Sitaki kuendelea huko na kuanza kufafanua, maana mambo ni mengi. Nataka tu nizungumze ya kwamba kwa namna moja au nyingine, mtu wa Mungu, pombe ni dhambi. Basi TOBA, nilisema TOBA ni kugeuka. Ulikuwa unalewa, ulikuwa mlevi, unaachana na ulevi, unaamua kugeuka kumtazama Kristo. Yeye ndiye awe kila kitu kwako. Sasa basi, kuna mambo ya msingi nataka uyafahamu. Jambo la kwanza ufahamu hivi, kwenye TOBA, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu ya kondoo havikuweza kuondoa dhambi. Ndio maana Mungu aliamua kumtoa mwanae wa pekee ili kwa damu yake tupate sisi ondoleo la dhambi zetu. Manake ni yeye mwenyewe aliyezichukua dhambi zetu, akafanyika kuwa yeye mtenda dhambi akazibeba. Lakini nguvu hii tunapata katikati ya damu ya Yesu, ndani ya damu ya Yesu. Kwa damu ya kondoo haikuweza, damu ya mbuzi haikuweza, damu ya njiwa haikuweza. Ndio maana yeye aliamua kumtoa mwanawe wa pekee ili ashuke kuja kutukomboa kwa damu yake. Neno lake linasema hivyo katika Waebrania nafikiri. Ngoja nisome ili iwe rahisi zaidi. Tusome maandiko haya tupate nafasi ya kuona namna gani ya kuweza kujipanga vizuri. Waebrania 10. Waebrania 10 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi, Waebrania 10 mstari wa 4. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Hilo neno litusaidie katika kipengele hiki. Jambo la pili tunataka kulifahamu, msamaha unatoka kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu anasema usihukumu mtu yeyote, kwa sababu hukumu ni yeye muhusika. Tunaruhusiwa kukukemea, tunaruhusiwa kukuonesha makosa unayofanya, tunaruhusiwa kukuambia usifanye 1 2 3, lakini haturuhusiwi kuhukumu, kwa sababu hukumu inatokana na Mungu. Tunapaswa kujitahidi kuwa na tabia ya kuomba msamaha kila itwapo leo, kuwa na tabia ya kuishi maisha ya kujitakasa kila itwapo leo, kwa sababu sisi maisha yetu sio dhambi. Bwana asifiwe sana. Maisha yetu sisi sio dhambi. Tunapaswa kuishi maisha ya kujitakasa kila leo. Na kama tunapaswa kuishi maisha ya kujitakasa kila leo, tufahamu ya kwamba Mungu ndiye anayesamehe. Kuna watu wanafanya makosa kwa makusudi, akijua tu Mungu atamsamehe. Mungu ndiye anayesamehe, ndiyo, lakini anasamehe kwa lazima, hatujui. Yeye amesema hata kama dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama damu, tazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Isaya 1:18 nasema hivi. Isaya 1:18. Isaya 1:18. Neno Mungu nasema hivi. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Ina maana ya kwamba tunapaswa kujitahidi kuwa watu watakatifu, kutafuta maisha matakatifu, kwa sababu Mungu tuliye naye ni mtakatifu na yeye ndiye anayesamehe. Jambo jingine la msingi la wewe kufahamu, ufahamu ya kwamba kwenye TOBA, ukitaka Mungu akusamehe wewe, uwe tayari kuwasamehe watu wengine. Hiyo iko kwenye Mathayo 6:14 mpaka 15. Inatakiwa kwamba before wewe usamehewe, tengeneza mazingira kuwa tayari na wewe kuwasamehe watu wengine. Kama una uwezo wa kuwasamehe watu wengine, ni ngumu sana Mungu akakusamehe pia. Maana nasema kwamba msamaha Mungu ndiye anayeutoa.
Sasa hapa kuna kasharti nimekaona kwamba ukitaka kuwa mtu ambaye unatamani kusamehewa na Mungu dhambi zako, na wewe uwe tayari kusamehe makosa ya watu wengine. La mwisho la kumalizia kwenye kipindi cha TOBA ni kwamba uwe na mpango wa kuacha kabisa. Tunapoenda kwenye hatua ya TOBA, lazima uwe na mpango wa kuacha kabisa. Nazungumza mambo ya msingi sana. Nilisema TOBA ni kugeuka. Na katika kutazama TOBA unatakiwa kufahamu ya kwamba jambo la kwanza unatakiwa kulifahamu kwenye upande wa TOBA ni kwamba damu ya mbuzi na ya kondoo havikuweza kuondoa dhambi. Unaipata kwenye Waebrania 10:4. Jambo la msingi jingine ambalo unatakiwa kulifahamu ni kwamba anayesamehe ni Mungu. Na kama ni Mungu ndiye anayesamehe, kuna vitu tunatakiwa kufahamu kwamba hasamehe kama tunaofikiria sisi. Amesema katika ile Isaya 1:14 kwamba njooni tusemezane, asema Bwana majeshi. Na msamaha ambao Mungu anatamka kusamehe watu wake ni watu ambao wako tayari kuacha makosa yao kabisa. Nimesema kwamba ili uweze kupita vizuri katika kipindi cha TOBA, uwe tayari na kuwasamehe watu wengine. Uwe tayari kuacha kabisa, uwe na mpango wa kuacha kabisa. Hebu tusome tu Yohana 1, Yohana wa kwanza, alafu 3:1 hadi 10 tutamalizia hapo. Yohana wa kwanza 3:1 hadi ngapi? Yohana wa kwanza 3:1 hadi 10. Tutasoma, tutaishia hapo watu wa Mungu. Ndio somo la mwisho la TOBA. Jifunze kuwa na maisha matakatifu, jifunze kujitakasa kila itwapo leo. Jifunze kuomba TOBA, na kila unapokuwa kwenye TOBA, fikiria mambo ya msingi yaweke kwenye akili yako. Dhambi ambayo unaendelea kuifanya, uwe na mpango wa kuacha, ndipo uende ukaombe TOBA. Uwe na mpango wa kuacha, uwe na mpango wa kuwasamehe watu wengine, ndipo utakaposogelea Mungu kwenda kumwomba rehema na Mungu atakusamehe. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. 3 inasema hivi, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kama una matumaini haya maisha yetu sisi kila tupo leo, tunapaswa kuwa watu wa kuomba msamaha. Tunakosea hata Mungu hata katika maisha yetu. Ulikuwa unatembea barabarani, unaendesha gari, anapita ghafla bodaboda hivi, sha! Unata shenzi, pumbavu huyu, jinga. Unaona? Unatukana. Tuliambiwa tusitukane. Kwa unakuta kwa namna moja au nyingine ni rahisi mtu kujikuta katika mazingira magumu. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Hiyo ni mstari wa 4. Afanya uasi kwa kuwa dhambi ni uasi. 5, nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Unaweza ukakaaje ndani ya Kristo? Kwa hiyo hapa kuna vitu vya msingi. Unapokaa ndani ya Kristo, hakikisha kwamba maisha ya dhambi unayachukia kabisa, unayachukia kabisa. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi nini? Dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Hili swala la kuzaliwa linatokana na wokovu. Pale unapoamua kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, huwa kuna ishara ya ubatizo. Mungu amesema mtu yote akipokea Kristo abatizwe kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ile ishara ya ubatizo ni kufa na kufufuka katika Kristo. Ina maana ni kwamba unakufa katika yale maisha ya zamani, alafu unakuja kuzaliwa upya. Ndio maana Nicodemus aliambiwa na Yesu hivi, usipokubali kuzaliwa mara ya pili haitawezekana. Kwa hiyo ndio maana ya huu mstari, nirudie. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, ni kwa njia hiyo, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Mstari wa 10 tumalizie. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Yaani ni kwenye dhambi ndipo ambapo tunapomuona mtu kwamba huyu ni mtoto wa Mungu na huyu sio mtoto wa Mungu. Sababu mtoto wa Mungu hatakiwi kutenda dhambi, hatakiwi kufurahia maisha ya dhambi, hatakiwi kuishi maisha ya dhambi, hatakiwi kukaa ndani ya dhambi na kuona raha. Mtu anaona fahari kutembea na mume wa mtu miaka yote, na akipigiwa hata simu na mke wa huyo mtu anamjibu, mume wako alinifuata mwenyewe, na bado mtu anaona raha. Ni dhahiri, bila shaka kwamba ni dhahiri. Sisi tunadhihirishwa hapa kwamba wewe si mtoto wa Mungu hata kama unasali. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Bwana asifiwe sana. Nimeelewesha vizuri kuhusiana na kipengele cha TOBA, na nikasema mambo ya kuangalia ndani nimeyapitia na kuyapitia. Mtu wa Mungu, niendelee kukukaribisha katika masomo yetu. Somo hili limefika mwisho wake. Ninaamini Roho Mtakatifu kadri unavyozidi kupata nafasi ya kupitia maandiko haya na kupitia mafundisho haya, masomo haya, naamini Roho Mtakatifu kuna namna moja au nyingine anaendelea kukufafanulia na kukufungulia vitu vingine zaidi vya ziada. Lengo ni tutembee sasa na mapenzi ya Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Bwana. Mungu anataka watu wote watembee sawasawa na maelekezo yake, na ukitembea sawasawa na maelekezo yake, wewe utakuwa ni mtakatifu. Tuombe. Baba, asante kwa kipindi hiki ambacho Mungu umetuwezesha. Tukufu na heshima tunakurudishia peke yako, e Bwana. Tunaomba kwa ajili ya watu wako ambao wamepokea neno hili. Mungu wasaidie na kuwaonekania, e Bwana majeshi. Mkono wako usiwapungukie. Ninakemea na kuvunja mipango ya giza ipate kushindwa. Peke yako Mungu simame na kutawala. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.